Amjambo na karibu wa ndugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Congo Post News. Matumaini yetu ni kwamba wewe ni mzima wa afya popote ulipo unapoendelea kutega sikio kutusikiliza au kututizama kupitia mtandao wetu wa YouTube. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia habari kupitia Congo Post News, hakikisha unajiabonner, una commenter, vile vile una partager au unaweza kutuandikia kwenye namba ambayo unaendelea kuiona hapo kwenye video na ukatupatia maoni yako au mapendekezo yako baada ya kusikiliza habari zetu za mchana wa leo tarehe 14 Januari mwaka wa 2026. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, hakikisha unajiabonner, una commenter, vile vile una partager. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, acha tukuanzie na vichwa vya habari zetu za mchana wa leo. Kwenye habari zetu za mchana wa leo tutaongelea afisa wa jeshi la FARDC atumiwa kukabidhi maeneo kwa waasi wa Twirwaneho Red Tabara, washirika wa M23 katika nyanda za juu za Fizi. Pia kwenye habari zetu za mchana wa leo tarehe 14 mwezi wa kwanza tutaongelea wanajeshi 14 wauawa, raia watekwa nyara katika mashambulizi ya ADF. Pia kwenye habari zetu tutamalizia na uchambuzi wa habari kutoka Congo Info 75 ambako watawaelezea kwa undani vitu vinavyoendelea kwenye shamba la mapambano huko Walungu. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tunakuomba kubaki nasi mwanzo hadi mwisho ili upate habari zetu za kuenea. Tuende na habari kutoka huko Ituri ambako wanajeshi 14 wauawa, raia watekwa nyara katika mashambulizi ya ADF. Hali ya usalama inaendelea kuzorota katika mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika jimbo la Ituri ambako mashambulizi mapya yameripotiwa kusababishia hasara kubwa majeshi ya serikali na raia wasio na hatia. Kwa mujibu wa vyanzo vya kiusalama na viongozi wa eneo hilo, angalau wanajeshi 14 wa jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wameuawa kufuatia mashambulizi yaliyofanywa na waasi wa ADF, kundi linalohusishwa na mtandao wa kigaidi wa Dola za Kiislamu. Mashambulizi hayo yalitokea katika sheferia Babila Bakwanza karibu na jiji la Banzubanzu katika eneo la Mambasa, jimbo la Ituri. Ripoti zinaeleza kuwa mashambulizi yalifanyika kwa ghafla huku waasi wakilenga kambi na doria za jeshi. Mbali na vifo vya wanajeshi, jumla watu wapatao 20 waliripotiwa kuwa waathirika wa mashambulizi hayo, wakiwemo raia. Inathibitishwa pia kuwa kijana mmoja raia aliuawa huku vijana sita vya kijiji hicho walitekwa nyara na waasi hao, hali iliyozua hofu na majonzi makubwa miongoni mwa wakazi. Wakazi wa Banzubanzu wanasema kuwa mashambulizi hayo yalisababisha taharuki kubwa, huku familia nyingi zikikimbilia makazi yao kwa kuhofia usalama wao. Shughuli za kijamii na kiuchumi zimesimama na wakazi wameiomba serikali kuongeza ulinzi katika maeneo ya vijiji yanayoendelea kushambuliwa mara kwa mara. Kwa upande wao, mamlaka za kijeshi zimethibitisha tukio hilo na kueleza kuwa operesheni za kijeshi zinaendelea katika eneo lote la Mambasa kwa lengo la kuwatafuta na kuwaondoa kabisa wapiganaji wa ADF. Ikumbukwe kuwa mwishoni mwa mwezi Disemba uliopita ngome moja ya ADF ilivunjwa kufuatia operesheni za pamoja kati ya FARDC na majeshi ya Uganda, jambo linalokuwa limeleta matumaini ya kurejesha utulivu. Hata hivyo, mashambulizi ya sasa yanaonyesha kuwa tishio bado lipo. Serikali na mashirika wake wa kikanda wamesisitiza dhamira yao ya kuendeleza mapambano dhidi ya makundi yote yenye silaha mashariki mwa nchi ya DRC, huku wakitoa wito kwa raia kushirikiana na vyombo vya usalama kwa kutoa taarifa zinazosaidia kurejesha amani. Hadi sasa hatima ya vijana waliotekwa nyara bado haijulikani na juhudi zinaendelea ili kuwaokoa. Jamii za Ituri zinaendelea kuishi katika hofu zikiomba suluhu ya kudumu kwa mgogoro wa usalama unaodumu miaka mingi. Afisa wa jeshi la DRC atumia kukabidhi maeneo kwa waasi wa Twirwaneho, washirika wa M23 katika nyanda za juu za Fizi. Katika maendeleo mapya yanayozidi kuchochea hali ya wasiwasi na kiusalama, Mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Afisa mmoja wa juu wa jeshi la kitaifa la DRC anatuhumiwa kushiriki katika kukabidhi baadhi ya maeneo ya kijeshi kwa waasi wa kundi la Twirwaneho wanaodaiwa kuwa washirika wa M23 katika nyanda za juu za eneo la Fizi mkoani Kivu Kusini. Kwa mujibu wa vyanzo vya kiusalama na mashuhuda wa eneo hilo, tukio hilo limeripotiwa kutokea katika siku za hivi karibuni wakati baadhi ya nafasi za kimkakati zilizokuwa chini ya ulinzi wa FARDC zilipodaiwa kuachwa bila mapigano makali, hali iliyowezesha waasi kuingia na kudhibiti maeneo hayo kwa haraka. Vyanzo hivyo vinadai kuwa hatua hiyo haikuwa ya bahati mbaya bali ilihusishwa moja kwa moja na maamuzi ya afisa huyo wa kijeshi ambaye sasa yuko chini ya ulinzi. Maeneo yanayotajwa kuwa yamekabidhiwa yako katika nyanda za juu za Fizi, eneo lenye umuhimu mkubwa wa kijeshi na kiusalama kutokana na nafasi yake ya kijiografia na ukaribu wake na maeneo mengine nyeti kama vile Minembwe. Ukaribu wa maeneo haya unaruhusu makundi yenye silaha kuwa na ushawishi mkubwa katika harakati zao za kijeshi na pia katika udhibiti wa raia. Tuhuma hizi zimeibua maswali mazito kuhusu uaminifu na mshikamano ndani ya vikosi vya FARDC, hasa katika kipindi ambacho serikali ya Kinshasa imekuwa ikisisitiza juu ya mageuzi ya jeshi na mapambano dhidi ya ushirikiano wa ndani na makundi ya waasi. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaonya kuwa endapo tuhuma hizi zitathibitishwa, zinaweza kudhoofisha zaidi juhudi za kurejesha amani katika eneo la Kivu Kusini na Kivu Kaskazini, mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla. Kwa upande wa wakazi wa maeneo yaliyoathiriwa, hofu na taharuki vinaendelea kutawala. Baadhi ya wakazi wameanza kuhama makazi yao wakihofia mapigano, ukiukwaji wa haki za kibinadamu au kulazimishwa kujiunga na makundi yenye silaha. Mashirika ya kiraia ya eneo hilo yanaripoti ongezeko la wakimbizi wa ndani na kutoa wito kwa serikali pamoja na jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka za kulinda raia. Hadi sasa uongozi wa juu wa FARDC haujatoa tamko rasmi ya kuthibitisha au kukanusha tuhuma hizo, lakini vyanzo vya kijeshi vinaeleza kuwa uchunguzi wa ndani umeanzishwa ili kubaini ukweli wa madai hayo na kuwajibisha wahusika endapo watapatikana na hatia. Serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikisisitiza mara kwa mara kuwa haitavumilia usaliti ndani ya jeshi, hasa katika mazingira ya vita vinavyoendelea dhidi ya makundi yenye silaha mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati hali ikiendelea kubadilika kwa kasi katika nyanda za juu za Fizi, macho ya wananchi na wadau wa usalama wanaelekezwa kwenye hatua zitakazochukuliwa na mamlaka husika ili kurejesha udhibiti wa maeneo yaliyopotea na kuimarisha ulinzi wa raia. Tukio hili linaongeza ukurasa mwingine mgumu katika mgogoro mrefu mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao kwa miaka mingi unaendelea kugharimu maisha ya watu wasio na hatia na kudhoofisha udhibiti wa maeneo hizo.
Basoda ya M23 RDF wameanguka mu embuscade mbaya sana, donc embuscade mbaya sana mu quelques kilomètres na Mugogo mu territoire ya Walungu, njo kwenye M23 inaanguka mu embuscade mbaya sana. Nafikiria hata watu wameona video nyingi zimecirculer ma réseaux sociaux za gisi wamesambalana, lakini renfort ya ba M23 RDF, basoda ya Rwanda balikuya ba mingi sana comme renfort kutokea Mugogo kuya kusauver ba rescapés benyewe balipata ile shida kwa ile embuscade ya bazalendo wenyewe balenda kuingia pale mu kilomètre, manake ni karibu ya Mugogo, quelques kilomètres na Mugogo njo kwenyewe M23 ilienda anguka mwa ile embuscade, kisha benzao wenye wanatoka Mugogo balikuya kusauver benzao.
Yesu.
Yu, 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 yu. Mama Rwamahwa.
Konferia kwa mbona bashusiri. Siki. Mama.
Na mani ya pako nani ya.
Acha tuko magwere hano. Ibwana, tubloke ogu mutu nayo kutwa chiko chemi.
Wazalendo.
Biko pale.
Donc ilikuwa hatari na wazo unaona gisi batoto wa masomo wote balisambala, donc hakukuwa mtu wa kukataza mwingine. Donc milio ilianza kulipuka pale mpaka batu bakasambalana, batoto wa masomo kila mtu alienda kwake. Mbo hatuyo mpaka sasa kama kuko batoto wa masomo wenye balipotea wala bilikuwa je, lakini hali njo ile. Nasikia watoto wa masomo biko nasema bazalendo bale, donc bazalendo wanabaingiza mu embuscade moya mbaya sana yenyewe. Vraiment peut-être bila itakuwa mbaya sana. Acha tuchunge tuone gisi vitu vitakuwa, lakini nyuma kuko kunaonekana video ya basoda benye balitoka Mugogo kwenda kuokoa wenzao benye bamepitia mwa ile shida.
Na maopa. Cha kushangaza sasa mkuisha ya hawa banaenda Mugogo yingine sasa mustari ya ba M23 ili kama mnaona bako natokea Mugogo biko lwa Mugulu mustari ile nenda mu entrée ya Nyamirangwe, donc ni ba mingi na ingine ingali huko inaweza kuwa hata plus de 200 soldats. Nawaza mko na baona sasa, hatujui vinaenda. Nisikia kiaba biko natokea kule kwe mafrozi ilikuwa biko na rudia lwa Mugulu banaingia direct Kabare. Kabare kama banakesa chomokea Bagira, hatuyue nini yenye iko. Nawaza kisi mnabaona banaenda na mavitu yabo kukichwa. Bote biko lwa Mugulu. Depuis samedi ase balianza pita mpaka leo. Unaona, mnaona mstari kisiko. Ni ba trop sana maana. Unaona ile mstari yote ba mingi aone biko na acha ile entrée ya Kidodobo banaingia mu entrée ya Nyamirangwe. Nawaza mnaona ile mstari yote. Vraiment tuwe ni nini? Hatuyue ni nini. Maana biko na kuyo na kutana bote mweta ya kuchoka kabisa. Biko bengi sana basi. Ni ba trop. Minyo tu mimi nachoka na kufilmer, mais ni ba mingi sana.
Vraiment kule ilikuwa ni hatari, donc ilikuwa ni hatari. Bale njo benye bametoka kule Mugogo kwenda kuokoa wenzao benye bameanguka mu embuscade mbaya yenyewe, umeona pale.
Circulation sasa. Uko unaona pale magari zilikuwa na simama zile zinaanza pita.
Basi activité ya masomo ilistopper fasi kwenye banaita Kidodogo karibu na Chibao. Donc activité ilistopper, we mwenye sikia kwenye gisi milio ya mabombu masasi iko nalia, vraiment hauwezi kusimama, hauwezi kuacha mtoto wa mtu ndani ya masomo kwenye bile bitu biko nafanyika. Donc batu balisambalana na hali kwa ukweli ilikuwa mbaya, na wazo unaona hata na magari ilikuwa imestopper, peut-être activité itaanza tena nyuma territoire ya Walungu. Donc à cause ya hii embuscade vraiment ilistopper bitu vya mingi, lakini acha tuone gisi vitu vitakuwa kusaa ama siku zinakuya mbele, tusikie kama nini yenye iliendelea pale. Donc renfort pia inaenda mingi Kaziba, donc renfort inaingia mingi Kaziba. Objectif ni ya kuangusha tu tuseme njia ya Uvira yote, donc njia ya Uvira Baraka ianguke, donc bapate namuna ya kuendelea mbele, lakini bitu mpaka sasa abiyakuwa bien, lakini vita bado inaendelea, renfort bado inazidi kuongezeka. Hatuyue nini njo yenye kunapita ndani ya mwingine, sababu hatuna hata explication moya. Sawa vile raia wa Kongo hakuna explication yoyote yenyewe. Sawa vile government inaweza kuambia batu bandugu, vitu hivi kunaendelea ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, hakuna. Basi askari wa mingi pia kufatana na information banashuka mu milima yenyewe kunaenda vers Makobola, donc Baraka na kuendelea kule mbele. Unajua kama Huku yulu kumilima ku haut plateau de Fizi kuko coalition ya kabambi sana baidi Tabara, Ngumino, Twirwaneho, Zamba Pema na wengine ba mingi sana, na Barwande bote biko natoka Rwanda bako naenda tukujiunga kule. Donc leo kila Munyarwanda ni Munyamulenge, unaona, kila Munyarwanda ni Munyamulenge, na ndio maana uko unaona ndugu Munyamulenge mwenyewe ana ongeaka vitu vya kweli, mjina yenyewe anajitaka mu TikTok anajiita maziwa makuu, lakini huyu kaka kuko masecrets zenye anatoshaka pale zenye batu habatirake attention. Hapa sasa hivi alisema kama oh, biko napenda kuleta amani kule yulu, oh, tuungane tukue kitu kimoja, lakini nyuma kuko mpango mubaya paske Banyamulenge kule ni bakidogo, benye banayala kule ni Barwande. Na mulisikia hapa hapa marapports ya ONU, ma brigade ziko navuka, ma bataillon ziko navuka, zile zote ziko navuka, nombre kabambi iko napanda kule, inapanda kule, balisha installer administration ya Rwanda kule au plateau de Fizi kule kote ya Minembwe. Kisha kule bako na mipango yenye biko nafani ni biko natengeneza. Unayua souci ya batu ni kubalkaniser nchi, na njo maana unaona ile ndugu iko nasema kama kule vraiment hakuko bien, sababu benye bameingia bamingi ni Barwande na bote biko najiita Banyamulenge, na njo shida yenyewe itatoka, manake binye bako napanga pale bitakuwa na impact musiku zinakuya. Kama Bakongomani mutadanganyika, saa gisi maisha ya Mkongomani ni kudanganyika, ili sifitu aone kapesa anadanganyika, anaenda kuingia mubile vyabo, basi siku zinakuya impact itakuwa, mutaona tena, mutalia tena, paske mi sijue gisi si Bakongomani tunakuaka. Unaonaka shida leo, unalialia, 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 bale bale benye banakuletea nani shida, bana kuconvaincre na kakitu kadogo, kesho we sasa ndio unakuwa mstari wa mbele. Unaona Baswahili banasema kama umbwa ukimtia ndani ya gari anapendaka azibia hata na shoferi mwalimutia yeye njo aanze kuonekana kinywa wazi. We sasa we njo unakuwa mstari wa mbele kuanza kutetea bauaji. Bauaji, we mtu mwenye bana kulokota, bana kununua na kapesa kadogo, we sasa njo unakuwa kifua mbele. Kila mwenye kona napinga ile kitu ya bale batu, wewe unakuwa unamwambia ni mtu mubaya. Njo shida yenyewe Bakongomani biko na njo yenyewe inafanya batu kufa mingi sana hapa kwetu. Batu mamilioni na mamilioni batu biko nakufa kila siku juu ya ba inconscients benyewe habana upendo wa batu na habana upendo wa nchi.
Nde bato ekangami, bato ebimaki na Kivovo kuna, soki nde esika monguna azali, ekangamaki depuis lobi na 1 heure. Seke tokoloba kaka lelo na 1 heure nde ekomaki awa, eza deja na maboko na biso. Toyebi te soki bomoni yango ndenge nini. Awa eza na ba réseau d'enquête, tozozela toyoka biloko oyo bakoloba.
Bwana, abantu bamanye bakibirengo mu nyumba era nforo yababwana ishire mugogo nene. Abantu bamanye bakibirengo mu mayumba bagafa mu maereri. Abantu bamanye kabisa era nforo ishire nene bwenene aje bwiremo.
Benye biko kubarabara wanasema kama M23 ilianguka mu ambush ya bazalendo kule ngambo ya Kidodobo. Après kisha balikuwa mu escortage yabo ya kushuka huku chini na makaribira zabo na ile mamtugari zabo za zenye wanatembeaka, njo bakaanguka mikono ya wale babwana, njo balipambana pale na mpaka saizi zingali zinalia. Shi benye tuko quartier Mbirikira bana, kila mtu yuko chini ya kitanda sai. Okay.
Vikosi viko Kaziba kama vile mvula ya M23 wako wengi sana pale. Wanasema ya kwamba lengo lao kubwa, wanapenda washuke mumilima ya Lemera, washuke mpaka wakie zunguruka, washukie kwa wazalendo pale Makobola ili wawapige. Ewa, ile ni habari ya urgence ye tunapata sai sai, na ni habari ya ukweli ndugu yangu, usiikalie, ukiisikia uambie mwingine, mwingine ambie mwingine, ili isambae, wandugu zetu wajue namna gani ya kujipanga, wajiweke sawa sawa. Ndugu yangu, najua hiyo habari hautaikalia, utaizungumza ili wengine waisikie, na utaipartager magroupe zote zenye uko ndani, ili ya kwamba wakubwa wetu wazalendo FARDC na wengine wajue gisi gani ya kujiweka sawa pale, na wachunge ile milima, ile njia za milima milima pale, waangalie jinsi gani watajipanga.
So napesi nano bato oyo bazolanda video oyo balanda yango na ntina. Tomoni mboka na biso, vérité elukaka makambo mosusu na bomoi na bato. Soki moto oluki alobi vérité, bakomi kolukela ye baproblème.
Mboka na biso ezali ya biso nyonso, moto ekolo mboka azali te, biso toza bakolo mboka. Ngai capitaine nasololaki makambo ya kofinga motu te, nasololaki makambo oyo ezokoleka na mboka, azoleka na kati na mapinga na biso. Naza kutu na bololo, grand frère na ngai, grand frère oyo ya ngai aza major commandant bataillon oyo akufaki na Uvira, oyo babomaki ye na ordre ya mokonzi oyo akendeki na opération kuna, oyo babomaki ye ndenge apesaki ordre que non, atika position abima, position etikala vide. Ntango ye asali discussion que non, bato basoda babima ndenge nini, position etika vide, sukasuka ekomeleki liwa, babomi ye. Abengi ngai lelo, mwasi na ye na bana 5 baza na Bujumbura, bazosouffrir, tozosola na bango. Nani oyo so likambo ezwi na libota na ye asolola te? Nani oyo so likambo ezwi na libota na ye asolola te? Ngai nakoti armée mpona kosala ekolo, ndeko na mpe akoti armée asala ekolo, akufa liwa lokola moto aza na libota te, baboma ye kaka na makasi na baoyo batraître, oyo balingi koboma mboka, oyo balingi ke mboka ezala nde moko ya mabe, ya malamu te, ya babetela bango maboko. Nasalaki audio oyo mpo ezali na biloko mosusu bakonzi bayokaka yango te, bakonzi bayokaka yango te. Toza na temps de guerre, toza ta ya paix te. Oyo bazoloba que non, ndenge nini moto azosolola na kati nini, capitaine azosolola na kati ya makambo oyo? Non, eza nde moko ya mabe te. Ntango tozomona biso toza na makasi ya kobunda bitumba, kaka bino bakonzi oyo bazotinda bango oyo bazobebisa morale ya bato, toloba te, ekomi bakoma kolukela biso baproblème. Na informer bandeko oyo bozali, ngai nakobomba te, ngai aza Mongala. Nayebi ke video nalobi ekomeli nga problème na baoyo balobi ke natangi nkombo na Kabila, natangi nkombo ya Kabila, natangi nkombo ya nani, ya Nangaa. Bakomi koluka ngai na nzela nyonso. Avant nakufa, esengeli ke audio oyo nini, video oyo, bato tu bamona yango ke capitaine akufi na vérité asololaki na makambo ezoleka. Nadéviaki te, nasololaki makambo ezoleka. Ngai awa na ndenge nasolola awa na mboka Watsa, bapesi mission na mutu ya auditorat na Watsa, boke luka capitaine na façon nyonso, borécupérer ye, boboma ye. Nde oyo mission ezali sikoyo bazoluka ngai yango wana. Vérité nalobaki mpona koexpliquer makambo nyonso que non, mokonzi ya mboka afungola miso na situation ezoleka. Mabe ezalaki wapi? Mabe ezalaki wapi? Lelo oyo bakomi kotinda bato na 22 heures, bakoka enlever nga po oyebana te. Mais ngai nazali mobali, naza officier, ngai naza officier. Officier araisonnaka. Eza te ke soki kaka soki likambo ebimi, bazwa officier lokola soda. Non, ngai aza capitaine. Soki nasololaki makambo wana, nasololaki na façon ya mabe te, ezali faveur ya gouvernement. Défaite ezalaki ya côté ya nini, ya rébellion oyo bakoti bazobomisa bato, oyo bato bazondima nini, bato ya rébellion wana bazocontinuer kokopeka bato ya rébellion mpo babomaka bato, bakotaka kobomaka basoda, bakota na kati mpona kosalaka makambo oyo esengeli te. Nde nasololaki ke bakonzi oyo bazali na état-major bayoka yango, bamona. Lelo oyo ekomeli nga bitumba, bapesi mission na maboko ya na auditorat oyo eza na Watsa, ke bokende koluka capitaine na nzela nyonso, borécupérer ye, boéliminer ye. Bayaki na butu na jeep mpo bakanga ngai, baboma, barécupérer ngai na 22 heures. Ntango masse ya bato ezalaki, naboyiki, nayoki kosala makelele, bazwi jeep, bakimi na jeep wana. Première chose yango wana. Bangala, bandeko na nga Bangala, boyoka ke ndeko na bino azosolola. Nasololaki na façon ya mabe te, nasololaki na façon makambo ezosalema mpe ezosalema. Yango nde bakomi koluka nga na nzela nyonso ke baboma ngai, mpo ke bazwi mbongo batii na jeu. Ndenge capitaine asololaki makambo contre Kabila, asololi makambo contre Nangaa, esengeli ke toéliminer mutu wana. Toyebi ke eza bato mosusu oyo balingi mokonzi ya mboka bazali na bato bazokoboya ye, nde bango wana bakoti na complot na bango. Oyo bazali bato oyo bazali kolanda bato ya mabe wana, nde bakoti complot mpo ke balimwisa makambo ngai nasololaki. Yango nde nalobi, atake bato nyonso bozokolanda nga mpe na publier yango, botala yango, liwa na nga oyo bazoluka na Watsa na Durba. Nakodétailler kombo na bato wana. Nakomaki na Dungu, na expliquer bakonzi nyonso oyo bazalaki kuna, baoyo baza na bavideo wana, baza na yango. Botala video nini oyo nasololaki mabe na kati, bazoluka ngai. To bayoki kombo na te, kombo na Kabila, bazoluka ngai kombo na Kabila. Sikoyo bato wana baza banani? So batangi kombo na Kabila, bazoluka kombo na baboma ngai. Est-ce baza sikoyo position nini? Baza côté ya gouvernement oyo baza côté na Kabila nde bazoluka ngai? Kabila nde akotisi ngai mosala soda te, ngai nakoti mosala soda ngonga Mobutu. Soki eloko ezalaki ya mabe, esengeli toloba.
Ye wana akoti rébellion, azosala po azokoka kotangisa makila, toloba te. Yango wana batindi, bazwi mbongo, batii na jeu, baéliminer nga. Nde bakomi kotinda jeep na basoda.
Huyu mwanajeshi mwenye ko naongea hapa, nawaza video yake batu balionaka. Donc ni video yenye mi nitasema alikuwa kuna pana kama shauri kwa nini batu kuna saliti nchi, lakini sasa njo huyu banataka kumuua, njo huyu propre armée yake, donc jeshi yake ya Kongo inaanza kumutafuta bamukamate, baseme kwa nini alisema vile. Sasa mi niko nakuuliza wewe mwenye uko unanifuata, hii nchi ya Kongo benye biko na idiriger ni banani? Ni Bakongomani wala ni Barwandais? Parce que hii bitu tulikuwa nabionaka wakati ya Kabila Kanambe, njo tulikuwa naonaka hii bitu. Donc mtu akisema kitu kenye kiko contraire nabo déjà, ama ukisema kitu kenye kiko contraire na Barwandais, déjà banakutafuta ama banakuua. Maana yake nchi ilikuwa contrôlée na Rwanda, parce que tulikuwa naona gisi Bakongolais balikuwa batumwa, donc hauwezi kusema kitu ndani ya propre nchi yako. Donc Barwandais njo biko nakufuatilia. Oh, huyu alisema hivi, oh, huyu alisema hivi, il faut banakufuatilia. Donc banakufuatilia kama ni kukufunga, maanake bo njo wamekuwa napana, sijui kama niite ordre, mwenye atafanya, mwenye atasema contraire nabo banapana ordre. Kinshasa inamkamata, banaenda kumweka mu prison. Kama batamuua ni yabo, kama batamuacha ni yabo. Sasa hii bitu binaendelea. Huyu mwanajeshi huyu kapiteni, si hapa sasa hivi alikuwa tu unasema video yake ya mzuri tu, iko nasema juu ya nini trahison? Nchi hii ni nchi yetu. Kwa nini trahison? Est-ce que kwa ile video ya ule soda kulikuwaka kitu kya mubaya vraiment kenyewe alisemaka? Hakukuwa kitu kya mubaya, lakini nashangaa, ona we mwenyewe vitu vyenyewe vinaanza kutokea, na utasikia tu hapa leo na kesho utasikia bashamuua wala banaenda kumfunga. Sasa mimi niko najiuliza, ni banani njo vraiment banadirijaka hii nchi yetu? Nchi iko dirigée na Bakongomani au Barwandais njo bakingale na diriger hii nchi? Koma mtu ataongea vitu vyenyewe havina hata problème, mumukamate. Kuko video hapa inasirikiliaka ya mwanajeshi mwa wa nani, wa Rwanda, ni général, iko nasema onjo vile vita haiwezi kuya hapa kwa nchi yetu, nchi yetu ni ya kidogo, lakini tukitaka kupigana tunaenda kupigania kule Kongo, kule njo kuko nchi ya kabambi. Biko nashinda banatukana Bakongomani kila siku. Même ule mwingine kwa nasema oh, Mtusi mmoja wa kidogo kama mtoto iko na valeur ya Bakongomani benye balisoma bakumi. Si ni général wa jeshi ya Rwanda alikuwa kunaongea vile. Imagine niveau ya mazarao. Hatukuonaka hata sanction, hatukuonaka problème, iko pale kunatumika leo njo ambassadeur wa Rwanda mu Tanzania. Lakini one hii nchi yetu gisi kuna maproblème. Kila mwenyewe atatafuta kusema ka kitu ka ukweli, inamuletea problème. Hapa sasa hivi tuliona Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge alikuwa anasema vitu vyenye bo peke ba Rwandais banabisemaka, bo peke. Biko mu YouTube bile vitu vyenye Sylvain Ekenge alikuwa anasema. Bo peke biko natuambia kama ni culture yabo. Bo peke. Na après Sylvain Ekenge, kulijitokeza mwingine journaliste akapublier liste ya badada ya Kinyarwanda benyewe banaendaka mainchi na mainchi kufanya ile kazi ya kuangusha batu bakubwa, tuseme ba dirigeants kwa mfano ya Kongo, ya wapi, ya wapi. Tulionaka Mzee Kabila alisemaka pia kwa interview moya kama viongozi mingi hapa biko na baoesha na banamuke yabo ya Kitusi kule, na bale bale njo biko na baéliminer, bana baua kwa sumu, bana baua kwa njia mingi. Bo peke biko nasema mambo yabo habaogope. Sasa itakuwa ye Sylvain Ekenge aseme tu vyenye bo peke biko nasema, naye anabisikiaka. Kila mtu mwenye anafataka télévision, mwenye anafataka information, anasikiaka kama culture yabo njo ile. Sasa mwende mkamate, inatoka kwa munyamba mavi, mwenye alinyamba mavi yeye peke, inaenda kukamata mwenye alitema mate. Bakwe kumwambia, "We jua nini ulitema mate, we njo tunakuua ama we njo tunakufunga." Vraiment, ni vigumu sana kuelewa vitu biko napita ndani ya nchi yetu. Batu bako na culture yabo, biko natangaza culture yabo. Sasa nye wote baba culture ya bale batu, wewe unaisema hivi na hivi na hivi na hivi, binakukamata wewe. Asema wewe ulisema mbaya juu wewe ulisema. Bandugu, tuko naendea wapi mwa hii nchi? Angalia huyu mwanajeshi hapa, ukapiteni. Alikuwa naongea comme shauri, akaambia bajeshi benzake baache kupana nchi, baache kusaliti nchi, baache trahison. Trahison haiko mzuri. Nchi ni yetu. Kwa nini tutaendelea kuona damu iendelee kumwangika? Njo benye alisemaka, eske ile njo itatuma jeshi ya Kongo ianze kumutafuta, batafute kumuua? Bandugu, mwa hii nchi muko problème, sitabadanganya. Hii vyote muko naona hapa, oh, Doha, oh, États-Unis, hakuna kitu hata kimoya. Donc ni mascarade mutupu, donc ni comédie.
Ni comédie, mimi najua ba mingi habanipendake, oh jua nini wewe hivi na ni kweli. Ni comédie, na ndio maana chaîne yetu inataka kupotea. Sasa hivi tulifanya appel kama kuko mtu mwata tusaidia na pesa kidogo tumlipe fundi, mpaka sasa hivi hatuyamuona. Mbo, hakuna shida, acha chaîne ipotee, lakini sie tutaendelea tant que YouTube ikingali, tutafanya chaîne ingine ya mupya na tutaendelea kushauriana comme Bakongole, sababu kwa ukweli sie njo benye ba victime, benye tumeona uchungu, tumeona gisi damu imemwangika, tumepoteza batu mafamilia, batu bameangamia, shida, njala, magumu, inchi tunazalika, tunaenda kuzeeka, tunaonaka ni vita tu, tunaonaka damu ya bakongomani tu. Kosa yenye tulifanyaka mudunia hatuijue. Vraiment ni huruma sana, ni huruma sana. Huyu mwanajeshi hayafanya kosa, lakini angalia jeshi ya Kongo inaanza kumtafuta, sijui kama anataka kumuua, kama anataka mufunga juu ya kosa gani yenye banataka mufunga hako. Bile njo vya Kongo. Donc vraiment ni shida sana. Ndio maana hata nikiona mtu kwa analalamika, oh batu Mungu anakimbia Kongo juu ya nini? Ni kitu kia mshangao. Donc mtu kama atashindwa kusupporter ile butumwa, ni bora anajitokea tu, juu asikufe, ni bora anajitokea. Kwa wakati mtu anajikuta hana nguvu ya kujidéfendre, hana nguvu ya kufaire face zile maproblèmes, kama ataenda mumwache aende, hapana kuanza kucondamner mtu asema oh, jua ni mtu alikimbia, jua ni mtu alikimbia. Oh, kama wewe uko mwa ile groupe ya wale bauaji, basi hapana kuanza kucondamner batu jua nini balikimbia. Juu kuko mtu mwingine iko na roho ya kidogo, sasa ataona wale batu banamkuia vile anaagir, mwisho batamuua, paske mwenye hana nguvu hapiganake na batu benye biko na nguvu, njo benye biko. Basi tunaendelea kutafuta mkongomani mwenye kuna roho ya mzuri, mwenye kuna moyo mwema, mwenye anaweza kutusaidia pesa kidogo tulipe fundi, chaîne yetu isipotee. Lakini endapo chaîne yetu itapotea, basi tutaanzilia bupya, ili muradi tu tubafikishie batu habari yenyewe inaendelea ndani ya nchi yetu, ba victime baone kama roho yabo itaweza kupona. Lakini kama mtu mwenye na moyo mupya, bakongomani tunajua biko dunia yote benye biko na pesa, mkitusaidia pesa kidogo ya kulipa fundi, hakutaharibika kitu. Nadhani Mungu njo atakubariki. Nawaza unaona bakongomani mingi banatufataka hapa. Tunamsalimia mzee Bahaya Zialirwe pale Bukavu, bila kusahau mama Jose. Tunamsalimia papa Asokulu Omari, anapatikana États-Unis d'Amérique, bila kusahau patron Mbujimai na bengine bote bakongomani bote ba 26 province yetu ya Kongo na nchi yote duniani, tunawapenda sana na tunawasalimia sana pia na nyie.
Hapana. Mashi, wote wanasikia mashi kweli.
Jambo nyinyi wote population ya hapa Karongo. Kama sisi tunafika hapa ni kuhusu kupinga mipango ya M23. Tunaanzia ko Kabila na ule Nangaa na ile entourage yabo yote, tunapinga bugandamizi. Wakongomani wote munasikia? Bale wote mpaka tutawafikisha mwisho, kwani walivuka mpaka ya nchi. Sisi Wakongomani tunakatala vita.
Weka!
Munafata population ya Karongo. Sa vile shie société civile ya Karongo tunakatala mgandamizi ya M23. Tunakataa, tunakataa hadi mwisho. Munasikia? Ndio. Na nyie munakubali tu? Sawa, Mungu awabariki. Shi peke Wakongomani ndio tutajilinda kwa nchi yetu. Hatupendi ile bugandamizi yote, tunakatala, tunakatala. Nawaza sina ingine mengi ya kusema, munasikia nyinyi wote. Wakongomani oye!
Kama vile kiongozi wa société civile Karombo nasema, na mimi kama vile secrétaire wake, tuko société civile tulisimama hapa leo, tunataka tuambie Wakongomani wote kwamba sio tunachoka na vita. Wenyewe walishachoka na vita, banyangule mkono. Hawa ndio Wakongomani wenyewe wanachoka na vita. Nani ambaye hajui kwamba M23 ikifika hapa kwetu inaharibisha? Si wote tunajua M23 ikifika hapa inaharibisha. Ilishaharibisha vya mingi, si ndio?